Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Timoth. Kama tunakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo bwana Timoth ameenda kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa mama mchungaji, lakini mwisho wa siku akabaki kupima uwezo kati ya mke wake Noela pamoja na mama mchungaji, na jibu likawa mama mchungaji ndo kiboko kwenye shughuli hizo za kitandani. Twende pamoja tukapate mwendelezo wa simulizi yetu. Kumbuka tu msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Twende pamoja. Oscar kama alivyoahidiwa na Noela, kweli ratiba ilifuatwa vyema. Kila mara walikuwa katika maba mazito zaidi ya asilimia 50 ya maisha yao waliotumia kitandani katika starehe yao ya kuiba. Oscar kuwa na raha kama mwanzoni. Swala la Noela kuwa na mimba lilimchanganya sana kichwa chake. Hakuamini kama litakuwa jepesi kama yeye Noela alivyolichukulia. Oscar aliamini kuwa anacheza katika mdomo wa simba mwenye njaa. Licha ya kutokuwa na raha, lakini swala la mapenzi yao lilibaki pale pale, japo sio kwa fujo kama awali. Noela, una uhakika utafanikiwa kumficha Timoth kuhusu ujauzito? Oscar alimuuliza Noela usiku wao wa mwisho kabla Timoth kurejea. Asilimia zote, alitoa uhakika Noela kwa kujiamini kabisa. Majira ya saa 10 jioni siku iliyofuata, Timoth alirejea tena nyumbani kwake kama alivyokuwa amemwahidi mkewe. Alikuwa na furaha kubwa sana kurejea nyumbani kwake, lakini furaha yake kubwa zaidi ilikuwa kwa yote aliyotenda usiku uliopita. Jambo la kulipa kisasi lilikuwa sawa na ushindi mkubwa sana kwake. Karibu Lazizi wangu wa moyo, karibu sana. Noela kwa madaa makubwa huku akimkumbatia mume wake alimkaribisha. Asante sana mama, alijibu Timoth kwa furaha pia. Nyumba ilitawaliwa na utani wa hapa na pale. Siku hadi siku mambo yalikuwa mazuri. Siku hiyo majira ya saa 2 usiku utani ulihamia pale chumbani. Hakuwa Oscar kwa upande wa Noela wala mama mchungaji kwake bwana Timoth. Leo walikuwa ni mtu na mkewe katika anga za usiku wa mahaba na kuaminiana kwamba walikuwa wamemisiana kwa wiki 3, walikuwa hawajaonana. Kila mmoja alimwambia mwenzake eti amemmisi sana. Yaani tangu uondoke napigwa baridi tu hapa nyumbani, afadhali umekuja walau na joto litausabai mwili wangu, alimdanganya Noela kwa sauti ya kijasiri, wakati huo akiwa anapapasa kifua cha Timoth. Mimi mwenyewe huko Mwanza palinyesha mvua kweli kweli hadi nikakumbuka mke wangu. Kwa hilo baridi lililonitandika, acha tu, alijibu Timoth na kumpiga busu kidogo shavuni. Maneno maneno hatimaye taratibu yalianza maneno ya kuingia katika vitendo. Timoth alikuwa mwingine leo katika kuta za kitanda chao, alikuwa kitofauti. Alimchosha Noela hadi akatoa malalamiko yote na hatimaye kilugha cha kwao. Game over, alijisemea kwa sauti ya chini Noela baada ya kugundua iwe isiwe lazima Timoth afanye atakalo yeye Noela. Timoth baada ya kuwa amemaliza hasira na hamu zake zote kwa mama mchungaji alitoweka pale chumbani na kwenda kumpa taarifa Deo. Nimemaliza kaka, shughuli sio ya kitoto da. Yule mama mchungaji kweli ni yeye, kwani vipi? Ni bwege au? Bwege? Nani kasema bwege? Yaani ni hatari tupo, sijui hata alijifunzia wapi hayo yote. Tuachane na hayo kaka, mimi naingia kulala sasa, uwe muondoe hapa asije kuleta matatizo bure, alijielezea Timoth kwa sauti iliyokoroma koroma, ishara ya usingizi. Poa poa, ngoja mimi nimtoe sasa, uwe tulia tuli humo ndani, alijibu Deo huku akimpisha Timoth aingie kitandani wakati yeye anatoka. Deo alimkuta mama mchungaji akiwa tayari ameingia bafuni na kujimwagia maji. Hakuwa na wigi tena kichwani na mavazi alikuwa ameyabadilisha kutoka katika mkoba aliyokuja nao. Alitanda kitenge na chini pia palikuwa na kitenge. Alikuwa amekuwa tofauti sana. Alikuwa tofauti na ule alikuwa ameingia mwanzoni. Deo alishuhudia yoyote baada ya kuiwasha taa ya chumbani. Chukua yupande taksi uende. Pia kuhusu picha kama tutazitangaza kama awali tulivyokuahidi. Cha msingi uje wiki ijayo uzichukue, lakini kabla ya kuja unitafute kwenye simu. Deo alimkabidhi mama mchungaji pesa taslimu shilingi 10,000. Ilisindikizwa na maneno hayo ambayo alirejesha kwa kiasi fulani imani ya mama mchungaji na kuamini ameshinda mtihani uliokuwa unamkabili. Majira ya saa 8:30 usiku, Noela akiwa chumbani kwake pamoja na mumewe Timoth wakiwa hoi kwa shughuli pevu aliyokuwa nayo. Kila mmoja alikuwa anamwangalia mwenzake anavyohema na kuvuja jasho. Hodi iliyosikika getini iliwashangaza sana.
Ule ulikuwa ni usiku wa katikati kabisa na lilikuwa ni jambo la kushangaza kupata mgeni tena wakati ule, labda mpita njia aliyepotea. Noela, atakuwa nani tena huyo usiku mke wangu? Timothy alioji huku akimtazama mkewe kwa mshangao. Na mimi nikuulize wewe, maana wote tuko hapa ndani tumejifungia. Twende tukamfungulie tujue ni nani labda, alishauri, na wote walinyanyuka na walijifunika vizuri. Yaani Noela alijifunika kanga, Timothy alivaa bukta yake. Walianza kujongea taratibu kuelekea lilipo geti lao iliposikika hiyo hodi. Ah, mchungaji, Bwana asifiwe sana. Noela alimkaribisha mgeni huyo. Alikuwa ni mchungaji Marko, mchungaji wa kanisa lao. Usoni alitawaliwa na hofu kubwa, kijasho chembamba kilikuwa kinamtiririka, dhahiri kuna jambo kubwa na gumu lilikuwa linamkabili. Hofu alikuwa nayo mchungaji ilimshtua sana Timothy. Mungu wangu, au tayari amegundua kwamba nilikuwa na mke wake? Oh my goodness, naomba isiwe hivyo, au ndio tabia yao na mke wangu kukutana mida hii? Alijiuliza Timothy. Mawazo haya mawili yalifanya kichwa chake kiume sana, na ule mwonekano wa mchungaji Marko wa kujingatangata na kushindwa kuzungumza ulimtia hasira. Alihisi huenda alikuja hapo kwa ajili ya kufanya uovu na mke wake. Ah, bwana Timothy, mbona unarejea kimya kimya bila hata taarifa? Aliuliza mchungaji. Ilikuwa ni bahati tu kufika leo, nilitarajia kufika kesho hapa, lakini niliahidi nitarudi baada ya wiki 3 na ndio hizo zimetimia, alijibu Timothy huku akijaribu kujilinda na kuzuia hasira yake pamoja na hofu yake isionekane kwa dhahiri. Jamani, kuna tatizo kubwa limenileta hapa, nalo si lingine, yani sijui pa kuanzia, lakini kiufupi linashangaza sana na ni vigumu kuamini. Ni mama mchungaji, alieleza mchungaji Marko, na akiwa bado hajapata jibu alishtukia Timothy ameregea na kuanguka chini kama gunia la mahindi. Baridi kali lililotokana na kimvua kidogo kidogo cha manyunyu kilisababisha ugumu sana kwa mchungaji Marko kuendelea na shughuli ya kuhubiri Injili. Nguo zake nyepesi ziliruhusu ile baridi kupenya hadi katika mifupa yake. Mchungaji Isaya, tafadhali endelea kuhubiri, mimi nitumie pikipiki yako mara moja niende nyumbani nikachukue koti langu, hali yangu sio nzuri, Mchungaji Marko alimweleza mchungaji mwenzake huku meno yakigongana kinywani kwa sababu ya baridi. Oh, pole sana mtu wa Mungu, pole sana. Funguo za pikipiki hizi hapa na kutakia safari njema na Mungu akutangulie huko njiani, Mchungaji Isaya alimjibu mchungaji Marko huku akimkabidhi funguo za pikipiki. Haraka haraka ili kwenda na muda, mchungaji alitembea upesi kukatiza katika kundi la waumini waliokuwa katika mkesha huo hadi akafikia pikipiki na kuipanda tayari kwa safari. Kwa mwendo wa wastani ulio salama kabisa, mchungaji aliendesha hadi akaifikia nyumba yake mlangoni kabisa, na kwa kuepusha usumbufu kwa mkewe hakupiga hodi, bali alijongea hadi dirishani na kuanza kuita kwa sauti ya chini. Mama, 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 mama. Alijaribu kuita mara nyingi lakini hakupata jibu, ndipo akaamua kuanza kugonga dirisha taratibu hadi akachoka mkono. Ana usingizi gani leo huyu mtu wa Mungu? Mchungaji alijiuliza bila kupata jibu lenye uhakika. Akaamua kutumia honi ya pikipiki lakini bado hakupata jibu. Alijaribu kutikisa mlango lakini bado hakupata jibu. Wasiwasi ulitanda. Alipojaribu kuchungulia ndani, aliweza kuona pale kitandani kama kuna uwepo wa mkewe. Kwa akili iliyofanya kazi aliamini kulikuwa kuna tatizo kubwa lililomsibu mke wake mle ndani. Haraka aliwasha pikipiki na safari ikaanza kwenda kwa Noela, ambapo aliamini ndipo wapendwa walipo jirani naye wanaweza kumpa msaada kwa tatizo hilo. Kwa wakati huu mwendo uliongezeka kidogo na alipishana na teksi ilikuwa imepaki. Hakujali hata kidogo. Wazo na lengo lake lilikuwa ni kufika haraka nyumbani kwa Noela na kuona kama anaweza kupata msaada wowote. Mama mchungaji akiwa ndani ya teksi iliyokuwa imempakia ambayo alikuwa amekodisha, aliweza kuona kabisa ule mwanga wa taa ya pikipiki. Kwa tahadhari alimsihi yule dereva kusimamisha mara moja gari yake hadi pale atakapomruhusu tena. Kwa jicho lake alitumia sekunde chache sana kutambua umbo la mwanaume aliyeshuka katika pikipiki ni mumewe, yani mchungaji Marko. Roho ilimdunda sana. Harufu ya fumanizi ilianza kunukia kwa ukaribu kabisa. Yesu wangu, anaenda kuchungulia. Mama mchungaji alijikuta kwa sauti isiyosikiwa na dereva akisema hayo. Kwani vipi mama?
Alihoji dereva. Wala hamna kitu eh? Hamna kitu, alijibu mama mchungaji kwa hali ambayo hata mtoto mdogo tu angejua anadanganywa. Au unamfahamu huyo mtu nini? Aliongeza swali hilo dereva. Nimekwambia hamna kitu, hivyo wajibu wako ni kunifikisha ninapotaka au kujua ninachofuata. Mbona adabu zinashuka we mtoto? Alifoka mama mchungaji na ule kijana akatulia tuli baada ya kuomba msamaha. Yaani umening'ang'ania kama kupe lo, huna haya mwanaume, yaani kama vile mpelelezi, hukawii kuniuliza kama nimezaa au bado kiumbe. Aliendelea kumwaga maneno mama mchungaji huku jicho lake likiwa makini kumtazama mchungaji anachofanya pale nyumbani. Nisamee mamangu, nimepitiwa tu. Aliomba radhi tena. We, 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 nitake radhi tena, nitake radhi kabisa. Nani mamako hapa? Nani mama yako nauliza, eh? Aliongeza sauti mama huyu kwa ghadhabu ambazo hata dereva hakuelewa chanzo chake, kwani muda wote walikuwa wanazungumza vizuri hadi hapo alipofika. Jitihada za mchungaji zilipogonga mwamba, mama mchungaji alimshuhudia akipanda pikipiki na kuanza kusogea pale walipo, kama vile mchezaji wa mchezo maarufu South Africa, India na Uingereza, mchezo wa rugby. Mama mchungaji alijirusha chini ya siti ya nyuma, aliachia miguu juu juu. Dereva alibaki ameduaa, alihisi kuwa yule mama huenda amechanganyikiwa. Mwanangu, hiyo pikipiki imepita? Kwa sauti kama vile ameinamia kwenye mtungi, mama mchungaji aliuliza. Nani mtoto wako hapa? We mama we. Umekataa kuitwa mama, embu shuka garini kama umeshafika. Toka kwenye gari yangu. Alijibu kwa jeuri ule kijana wakati huu. Samahani jamani, nisaidie. Akikuuliza mwambie mimi mgonjwa au, alijieleza mama mchungaji, lakini kumalizia kauli yake ule dereva akamwambia tu tayari pikipiki imepita. Mama mchungaji kwa tahadhari kubwa alikaa kitako na kumruhusu dereva amfungulie mlango aweze kushuka. Mlango ulipofunguliwa, mama mchungaji alilipa pesa iliyokuwa inahitajika, na kama vile mzoefu wa kukimbia riadha alifyatuka hadi kukaribia mlango, lakini mara akarudi tena mbio hadi katika teksi ambayo bado mlango ulikuwa wazi. Alichukua funguo kisha kwa kasi ile ile akarejea pale nyumbani akimwacha dereva mdomo wazi. Dunia ina mambo na sisi madereva ndo tunaona hayo mambo, alijiongelea yule dereva huku akifunga milango na kugeuza gari kisha alitoweka. Oscar, Oscar, njoo tusaidie, njoo haraka jamani, alipiga kelele Noela baada ya Timothy kuwa ameanguka pale chini. Oscar alikuwa macho muda wote tangu mchungaji anaingia pale ndani. Masikio yake yalikuwa wima kusikia na kutaka kujua kulikoni mida ile pale nyumbani kwao. Aliposikia jina lake alikurupuka kutoka katika chumba chake na kumfuata Noela. Oscar alitii sauti kuu ya Noela iliyokuwa inamuita kutoka nje, na ndani ya sekunde chache tayari alikuwa mbele ya Noela na mchungaji Marco. Mchungaji Marco alikuwa kama chizi, kwani alikuwa hana la kufanya na wote walikuwa wanamwangalia Timothy pale chini kama vile kwenye luninga. Jamani, kuna nini? Ameanguka tu, hatujui tatizo, alijibu Noela. Oscar kuuliza wala kusubiri kuuliza tena, alitimua mbio hadi katika pipa la maji, akachukua maji na moja kwa moja alikuja nayo kwa kasi. Alimwagia Timothy pale pale. Timothy alisimama na kuanza kuzungusha macho huku na kule, ni kama vile ametoka usingizini. Jamani, mume wangu, nini tatizo kipenzi? Mchungaji amuoni mkewe nyumbani na mlango umefungwa. Wewe tena unataka kutuongezea tatizo darling? Tatizo ni chakula au? Alihoji Noela akiwa amepiga magoti mbele ya mumewe ambaye alikuwa amekaa chini. Timothy kusikia neno kuwa tatizo kuwa ni mama mchungaji kuwepo nyumbani, walau hofu ikapungua, kwani mawazo yake ya mwanzo huenda mambo yote hadharani ndo chanzo cha kuzimia kwake. Taratibu Timothy alisimama wima bila kuzungumza neno. Wajionaje na hali sasa hivi? Aliuliza mchungaji ambaye muda wote tangu Timothy azinduke alikuwa katika maombi mazito ya kumshukuru Mungu kwa muujiza wake wa kumnyanyua tena Timothy juu. Bwana ni mwema, nasikia vyema, alijibu Timothy kwa sauti ya chini. Okay basi, mimi nadhani kama wajisikia vyema sote tuongozane mkasaidie kutatua tatizo ambalo linanisibu pale kwangu, alipendekeza mchungaji. Itakuwa vipi tukifika alafu na mama mchungaji afike? Hivi imekuwaje Deo amechelewa hivyo kumrudisha? Na mimi siamini kabisa kale kagiza pale ndani eti hawezi kuwa ameona sura yangu. Naweza kujitafutia matatizo hapa, aliwaza Timothy badala ya kujibu. Jamani, mimi kwa kweli sidhani kama Nitafika, nahisi kizunguzungu kwa mbali. Naona muongozane na Oscar pamoja na Noela. Naamini hakitaharibika kitu. Alitoa pendekezo Timothy ambalo lilikubalika mara moja tu. Noela aliingia ndani akajitanda kitenge. Oscar alivaa sweta pamoja na suruali ya jeans. Waliondoka kwa mchungaji kwa mara ya kwanza akiuka sheria kupakiza watu wawili nyuma kama wafanyavyo bodaboda, yani wale pikipiki katika miji. Ndani ya dakika 10 tayari walikuwa mbele ya nyumba yake. Hali ya utulivu ilikuwa ile ile. Oscar na Noela walijaribu kufanya kama walivyofanya awali mchungaji. Waligonga dirishani na kuita mama mchungaji, lakini hawakupata jibu lolote. Wakiwa wamekata tamaa na kuamini kuwa aidha mama mchungaji hakuwa ndani ya nyumba au amekumbwa na maswaibu makubwa humo ndani. Inabidi tuvunje mlango, alitoa hoja mchungaji mbele ya Noela, kwani Oscar bado alikuwa ana haha. Alikuwa anajaribu kutafuta ufumbuzi. Huyu hapa yumo, nadhani anaumwa, alipiga kelele Oscar akitokea upande mmoja wa nyumba. Mbio mbio Noela na mchungaji walimfuata kwa nyuma. Ni kweli macho yao alishuhudia binadamu akiwa sakafuni akiwa ana mahangaiko fulani hivi na alikuwa anagalagala chini. Wakati huu mchungaji hakutaka ushauri, aliuvamia mlango na kupiga teke moja. Pale pale kitasa cha ndani kikakubali kuachia, wote wakaingia. Mama, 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 umekuwaje? Ni nini? Alihoji mchungaji kwa akijaribu kumzoazoa mama mchungaji kutoka pale chini. Naumwa, naumwa, nipeleke hospitali, alilalamika kwa sauti ambayo ilisikitisha. Kila mtu alikuwa pale aliamini kuwa ana maumivu makali ambayo anayapitia mama mchungaji, na hayo maumivu yalikuwa makali sana ambayo hayawezi kuvumilika. Upande wa Timothy, imani yake bado ilikuwa ndogo, ilimwambia kuwa huenda mchungaji ametumia ile janja kupata nafasi tele ya kuwa na mke wake kwa ajili kujiachia. Ngoja nifanye fumanizi leo, yani kila siku nayasoma magazetini tu, aliongea Timothy huku akishuka kutoka pale kitandani alipokuwa amejilaza bila kupata talepe la usingizi. Kwa ujasiri uliotiwa hamasa na wivu uliokithiri, Timothy hakuogopa kitu. Alipiga hatua kwa hatua hadi akafika nyumba ya mchungaji. Wakiniuliza, jibu lipo tayari. Nimekuja kuangalia hali zenu na hali ya mama mchungaji, aliwaza Timothy. Masikio yake na macho yake hayakumdanganya hata kidogo. Macho alishuhudia vivuli vya watu wawili wakiwa wamekumbatiana, huku masikio yakisikia miguno ya kimahaba. Moyo ulimuuma sana, hasira zilimpanda. Ilikuwa ni sauti ya mkewe ikilalama kitandani. Kwa sasa haikuwa ndoto tena, aliamini kabisa alikuwa ni mkewe wa ndoa, tena akiwa na mwanaume kitandani. Alisahau kwa ndani ya muda mfupi uliopita naye alikuwa anatenda hayo hayo kwa mke wa mchungaji. Mchungaji, una utani wewe jamani, alisikika Noela akizungumza kutokea pale chumbani. Maneno yale yaliuchoma sana moyo wa Timothy. Alitamani sana kuingia kufanya fumanizi pale pale, lakini roho ilisita sana kufanya hivyo. Akiwa bado anasumbuliwa na kizungumkuti, aliona kwa mbali sana mwanga kama unaelekea pale kwa mchungaji. Kama haukuwa pikipiki basi ilikuwa ni baskeli, au kama ni gari basi ilikuwa na tatizo la taa moja kwa mbovu. Timothy kwa kuepusha kujulikana alikuwa pale, alijikongoja na kwa kupitia njia ya nyuma akatokea eneo lile, huku akiupa nafasi ule mwanga kuzidi kuchukua uhuru wa kutawala eneo lile, jambo lililompa uhakika kwa safari ya kifaa kile kilikuwa kinatoa mwanga ilikuwa inaishia pale kwa mchungaji. Hali ya mama mchungaji ilionekana kuwa mbaya sana. Hakuwa alikuwa na wazo yale yote yaliyotokea pale ni mchezo wa kuigiza ambao ulitungwa haraka haraka tena kitaalam zaidi na mama mchungaji na kufanikiwa kuwateka akili viumbe wote waliozunguka pale. Mama mchungaji aliingia kama mwizi ndani ya nyumba yake mwenyewe, na suluhisho la yote aliyoyashuhudia kuwa mchungaji Malko alikuwa amerejea na kushuhudia kwamba hapakuwa na mtu pale ndani. Mama mchungaji alipoingia alizidi kutumia uzoefu wake wa miaka mingi iliyopita alipokuwa anafanya biashara ya kuuza mwili. Mama mchungaji alikumbuka jinsi alivyokuwa na uwezo wa kujiundia ugonjwa na kunywea kiasi kwamba bozi alilokuwa nalo siku hiyo lilichukia kabisa bila hata kupata nafasi ya kutumia mwili wake. Ni mbinu hiyo hiyo mama mchungaji alitumia siku hiyo ili kulinda heshima ya ndoa yake aliyofunga kanisani mbele ya waumini wengi wenye imani naye.
Mchungaji, Noela pamoja na Oscar wote hawakushtukia mchezo huo. Kila mmoja alisikitishwa kwa hali mbaya aliyokuwa nayo mama huyo. Mwili wake ulikuwa unatetemeka sana na kila alipoguswa alilia akidai anahisi maumivu. Pikipiki moja isingeweza kuwatosha watu wote hawa kumsindikiza mama mchungaji hospitali. Basi kwa busara za mchungaji aliamua kuacha nyuma Oscar na Noela walinde nyumba, kwani mlango ulikuwa umebomoka, na yeye akaongozana na mama mchungaji hadi kwenye pikipiki. Alimsaidia kupanda kisha akaondoka kwa mwendo wa wastani kwenda katika zahanati ambayo wangeipata kilomita kadhaa mbele. Kwa Noela na Oscar kuachiwa nyumba ilikuwa ni nafasi nyingine ya kipekee sana ambayo hawakutakiwa kuichezea. Afadhali nilikuwa nimekumiss tayari mwenzako. Noela alianza kumchokonoa Oscar wakiwa pale pale sebleni baada ya mchungaji kuondoka. Noela, lakini nyumba ni ya mtu. Yaani humwogopi Mungu? Alihoji Oscar. Mi siogopi bwana we, tatizo lako yani unaiwazia tu ile mimba, usijali kuhusu hilo tena, nimerekebisha mambo yote yako tayari sawa, kwa hiyo hii mimba sio yako tena. Noela alimjibu Oscar jibu ambalo Oscar lilimaanishia mengi sana, lakini furaha yake ilikuwa inamalizika kwenye utata wa ile mimba. Taratibu akajisogeza kwa Noela, wakaanzia sebleni pale pale bila haya, lakini mwisho wa yote wakajikuta wakiangukia chumbani. Kwa hatua aliyokuwa amefikia Noela, japo zilikuwa siku 21 tu katika mahusiano yake yeye pamoja na Oscar, alikuwa amenogewa tayari na ilikuwa hajiwezi mbele ya Oscar. Yaani Oscar, laiti ningekutana na wewe mapema, ni mimi ambaye ningekutongoza, wala nisingesubiri sijui unianze, kwa jinsi ambavyo nahisi raha kuwa na wewe. Yaani ni mwili wangu tu unaweza kuelezea furaha hiyo. Noela alikuwa anajieleza mbele ya Oscar huku jicho lake likiwa limelegea mpaka linataka kufumba. Kwa Oscar haukuwepo ujanja wowote ule, alimwangalia tu Noela kwa matamanio, kisha akamvaa na kuendelea kuchafua chumba cha mchungaji kwa dhambi hiyo ambayo waligeuza kuwa haki kwa sheria ambao walikuwa wametunga wao bila kumshirikisha Bwana Timothy ambaye ndiye mmiliki halali wa mali ile. Mwanga wa taa ulimulika pale ndani ndio uliokurupusha wawili hawa na kukimbilia sebleni walipokuwa mwanzo. Hodi hodi watu wa Mungu, ilisikika sauti mlangoni. Karibu, karibu mpaka ndani, alijibu Noela, na yule aliyekuwa nje akausukuma mlango ule mbovu ambao ulikuwa umeegeshwa na kuingia ndani. Bwana asifiwe wapendwa, alisalimia mgeni yule ambaye baada ya muda mfupi alimtambua mbele ni Noela, japo sura yake ni mpendwa ndani ya kanisa ambalo anasali yeye na Timothy. Amina mpendwa, karibu, tupo sisi. Poleni sana kwa matatizo. Mchungaji amenipa taarifa akaniomba nije hapa kuwapa company, kwa maana mko peke yenu alafu wote ni wageni, alijieleza yule mgeni aliyeingia. Hapana, amekusumbua tu bure. Hatuna hofu yoyote. Yaani hata akirudi asubuhi atatukuta tu tena bila hata uoga, alijibu Noela, na Oscar akamuunga mkono kwa kutikia, alafu akatikisa kichwa kupeleka juu na chini. Ah, basi kama ni hivyo basi ni vyema. Nadhani mimi ni sky sana. Ngoja ninyonge baskeli yangu nirejee nyumbani. Nyie mbaki salama na Mungu awabariki. Aliaga yule mgeni. Kwa mawazo yake alidhani uwepo wake unahitajika pale, lakini Oscar na Noela ilikuwa ni kero kubwa, kwa maana walichukizwa, kwani alikuwa amewaharibia mipango yao yote katika starehe. Punde baada ya kutokomea wawili hawa wasio na aibu pia wasiokuwa na heshima mbele ya nyumba ya mchungaji, walivutana wakarejea chumbani tena kujibwaga kitandani. Kweli mchungaji amenizidi ujanja, yaani amekuja kumchukua mke wangu hapa nyumbani kwangu. Da, kwa karata hiyo sio siri, amecheza. Timothy akiwa kitandani kwake nyumbani kwa uchungu, alikuwa anawaza jinsi alivyomsikia mkewe kwa masikio yake mwenyewe akiongea na mwanaume ambaye Timothy aliendelea kuamini ni mchungaji Marco wa kanisa lake. Sasa ina maana wiki zote hizo hajaridhika tu kuwa na mke wangu, au ndo makusudi hayo? Aliendelea kujiuliza Timothy. Usingizi ulikuwa umepaa kabisa na jasho lilikuwa linazidi kumvuja kutoka mwilini mwake. Hapa kuna mchanganyiko. Wakati bwana Timothy akiwa anaamini mchungaji Marco ndo mwizi wa mke wake, kumbe kuna mtu ambaye hamfikirii, Oscar.
Mchungaji maskini yuko bize, amemkimbiza hospitali mwanamke wake ambaye pia naamini anaumwa, kumbe na yupo kwenye maigizo. Yaani ni mchezo ndani ya mchezo, movie ndani ya movie, maigizo ndani ya maigizo. Mi mwenyewe sijui itakuwaje, lakini kwa kupata majibu ya maswali yetu tukutane kwenye sehemu ya 5 ya simulizi yetu. Kumbuka tu humu ni dozi kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, na msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Mimi na wewe mpaka wakati mwingine tena. Bye.